Kwanza Babalevo ni mtu ambaye tumemlea sisi hapa. Ni lazima azungumze maneno anayoyataka yeye. Zuchu ni Mwenyezi Mungu alimpa karima Zuchu juu ya yule mtoto. Na ndio maana unaona yule mtoto alitoa ile kauli. Na Zuchu baada ya kuwa amepewa karima na Mwenyezi Mungu, fikira zake zilimfikiria yule bwana mdogo. Na kweli alimchukua akawa amempandisha. Ni lazima yule bwana mdogo Dogo Pateni ni lazima amshukuru Zuchu. Kwa kuwa Babalevo haijui karima ya Mwenyezi Mungu ni nini, ni lazima atamke ya namna hiyo. Kwa sababu Babalevo ni mtu ambaye ni kiropoko. Yaani yeye anaropoka ropoko.
Haudhani kwamba kuna siku Babalevo kama msanii na mzaliwa wa Kigoma anaweza akawa ni sehemu ya mafanikio ya Dogo Pateni?
Mimi Babalevo ni mdogo wangu. Babalevo ni mdogo wangu kwa sababu mimi nilikuwa nakaa mtaa mmoja na Babalevo, ndio nimekulia Mwanga Kisangani pale. Lakini Babalevo alikuwa bado mdogo sana, bado mdogo sana. Babalevo ana haki ya kumlea yule mtoto kwa sababu ni mtoto wake. Ni mtoto wake. Kwa sababu wakati mimi nakaa Mwanga, Babalevo ni mdogo sana, yani mdogo sana. Kwa sababu mimi mpaka dakika hii nimefunga miaka 53. Babalevo alikuwa ni mdogo. Sisi tunakaa Mwanga. Kwa hiyo anapoona mtoto wa kwao Kigoma ameinuka katika sanaa, yeye ni wajibu wake Babalevo kumchukua mtoto yule na kumuinua. Lakini atapokuwa anazidi kumkandamiza mtoto yule, Babalevo atakuwa anafanya makosa na yeye amepitia mbali.
Unadhani inawezekana alihofia kwamba Dogo Pateni anaweza akawa ni mtu ambaye anakuja kumuondoa kwenye kiti cha umaarufu kwa wasanii ambao wanatokea Kigoma moja kwa moja? Ndio maana ikafikia hatua akaanza kusema huyu dogo hana heshima
Babalevo kwa brand aliyofikia kwa yule mtoto Dogo Pateni hawezi kumtoa
kwenye kiti cha umaarufu.
kwenye kitu cha umaarufu. Ila Babalevo ni roho tu ambayo alionayo kwamba hataki wa kwao. Ndio kinachomsumbua hicho.
Inawezekana alizungumza kwa nia nzuri ya kumjenga Dogo Pateni, ndio maana alizungumza vile, na ukizingatia Babalevo ana ukaribu na Diamond, ambaye huyu Diamond ana ukaribu pia na Zuchu. Hauoni kama ikitokea Babalevo akitaka kumfanyia roho mbaya Dogo Pateni, anaweza akamfanyia roho mbaya na kumfanya Dogo Pateni tukamsahau. Kwa nini kama mzazi usione ipo haja ya kuzungumza na Babalevo aangalie namna gani anaweza akamsaidia huyu mtoto? Cha kwanza, umekulia mtaa mmoja na Babalevo, unamfahamu vizuri. Cha pili, Dogo Pateni na yeye ana asili ya mkoa wa Kigoma, Babalevo ana asili ya mkoa wa Kigoma, ni kama wamekutania sehemu moja. So yeye anaweza kuwa ni msaada kwake kuliko kusema kwamba anaweza akamtengenezea mazingira mabaya ambayo anaweza akamfanya Dogo Pateni akatoka njiani.
Kwanza kwa mimi binafsi, licha ya kukaa meza moja na Babalevo, Babalevo kama Babalevo alishajua huyu mtoto ni wa kwetu Kigoma. Na kama alishajua ni mtoto wa kwetu Kigoma, Babalevo jukumu lake yeye lilikuwa ni la kumuita yule mtoto, kukaa naye chini na kumueleza protocol ya mziki inavyokuwa na kumuelekeza pita hapa, pita hapa, pita hapa. Nafikiri ilikuwa ni jambo sahihi sana kwa Babalevo.
Ikitokea Diamond huyu hapo, Alikiba huyu hapa, mmoja kati yao anahitaji kufanya kazi na Dogo Pateni, na afu Dogo Pateni anakupigia simu, baba wamekuja, nifanye kazi na nani? Wewe unamchagua nani?
Hapana, mimi Babalevo na Diamond ni kijana wetu. Ni kijana wetu, na istoshi kule Ujiji ambapo ni
Kona mama yako.
kwao na mama yake. Mimi ndio familia yangu kwa kina Mrisho Bukuku. Kwa sababu mimi baba yangu ambao anaitwa Mahamudu Rajabu kamuoa Biti Bukuku, kwa sababu ninajua yule mtoto ni wa Diamond. Haya, Alikiba ni kijana wetu. Najua yule ni mtoto wake. Na yeye akijua yule mtoto ni wa Kigoma, Alikiba nadhani hana roho mbaya. Wala Diamond hana roho mbaya. Hana kabisa.
Kwa hiyo ikitokea uchague mmoja hapo sasa kati ya Diamond na Alikiba, nani aende akaimbe na mwanangu? Wewe unamwambia nenda kwa nani? Nenda kwa fulani. Unamtaja nani?
Hapana, itakuwa ni ngumu kwa sababu Mtoto ndio atajua sasa hapa niende kwa nani au niende kwa nani.
Na ikitokea unapewa nafasi we mzazi sasa, nafasi moja ya kuomba Mwenyezi Mungu, naomba mtoto wangu afanye kolabo na msanii fulani kati ya hawa wawili Diamond na Alikiba. Umepewa nafasi moja, uchague msanii mmoja wa kufanya kolabo na Dogo Pateni. Unamwomba Mwenyezi Mungu, utaomba Dogo Pateni afanye kolabo na nani?
Sasa hapo tatizo, wale Diamond na Alikiba wote ni vijana wetu na wote ni wazaliwa wa mkoa wa Kigoma na wote ni wana Kigoma. Kwa hiyo wao watapokuwa wamemhitaji yule mtoto ni wao watamchukua, wataenda kwa, watafanya naye kolabo. Lakini kwa mimi siwezi kuchagua Diamond au nikamchagua Alikiba kwa sababu wote ni uzawa wetu. Na kama wote ni uzawa wetu, wao ndio watajua tumbebe huyu mtoto wetu kwa lipi.
Matarajio sasa baada ya miaka 4, 5 mpaka 10 kutoka sasa, unamwona wapi Hashim?
Bwana mdogo yule, kwanza Mwenyezi Mungu kampa karama za uimbaji. Na kwa hii miaka 3 au 4 namwombea Mwenyezi Mungu ampandishe zaidi ya hapa alipokuwa.
Sasa baada ya kuwa Dogo Pateni amefikia kwenye level hii ya umaarufu aliyokuwa nayo, kuna namna yoyote ile imeanza kukuletea shida? Kila ukipita kwa babake Dogo Pateni, kidogo dogo yake na baba yake na Dogo Pateni, kuna namna yoyote ile imeanza kukuletea shida mtaani?
Mtaani nina shida. Mtaani nina shida kwa sababu naweza kwenda kukuta, naweza kuona hata jamaa yangu, bana, hebu nisaidie 2000 hapo, anakuambia we mtoto wako msanii mkubwa unakosaje 2000 mfukoni? Lakini ile kwa mimi hainisumbui kwa sababu yule ni mtoto bado.
Lakini kama mzazi, matarajio yako ni yapi kwa Dogo Pateni?
Mimi matarajio yangu namuomba aendelee kukuza kipaji.
Na siku moja moja unapiga simu, bana, mimi huko hali sio nzuri, hebu fanya mpango.
Hapana, sijawahi kumuomba hata siku moja. Sijawahi ni mwanangu wa kuzaa.
Lakini ni mwanao, lakini una haki ya kuomba kama kipo atoe.
Hapana, kwa sababu kulingana mimi najiweza, yule ni mtoto na siwezi kumuomba, ila yeye kama atajua ni baba atatuma.
Sio aina ya wazazi ambao anaweza akakunja tu inakuwaje, na ukizingatia yuko na mama, inawezekana mama yake anafaidi sana, mimi nipo huku hanikumbuki. Hiki kitu kama binadamu hakiwezi kukusumbua.
Hapana, hapana, kwa sababu kwanza mimi natafuta, na kama ninatafuta na wadogo zake wengine ninawalea. Yeye sasa ni jukumu lake, sio mimi. Yeye ni jukumu lake. Baba, bana, 200 hiyo utanunua hata daftari, ni yeye.
Daftari.
Lakini mimi siwezi kumpigia simu kwamba mwanangu leo nimelala na njaa. Hapana.
Hebu nikurudishe nyuma kidogo. Hivi ulivyosikia anakuja Kigoma na mheshimiwa waziri, kifupi alikuja kwenye protokali za kiserikali, ni wewe ndiye ulimpigia simu unataka uonane naye au ni yeye ndiye alikutaarifu baba nakuja Kigoma nataka nionane na wewe?
Kwanza mimi sikupata taarifa yoyote kwamba anakuja. Nilikuwa nimetoka kwenye mihangaiko yangu, ndio nakutana naye, yuko kwenye gari ya matangazo. Alivyoniona aliinua mkono akaniambia baba shikamoo. Nikamwambia marahaba. Nikamwambia nakuomba uje nyumbani. Lakini mimi ni mzazi, nafsi ilinisuta. Mwanangu kaja. Hapana. Mimi nilitoka hapa nikaenda mpaka uwanja wa center, nikafika pale. Kwa kweli nilimkuta alishamaliza show, wamemficha kwenye gari. Nilikwenda moja kwa moja kwenye gari pale, nikamuomba msimamizi aliyokuwepo pale, bana, mimi ndio mzazi wa Dogo Pateni, naomba nionane na Dogo Pateni. Wale hawakuniamini kwamba mimi ni mzazi wake. Waliingia ndani ya gari wakamwambia, bana, kuna baba yako yuko hapa. Na yeye alikuwa ananiona kwenye kioo, akasema ni baba yangu, mwambieni aje. Wakatoa gari nje. Kumbe walivyotoa gari nje walikuwa wanakimbia watu, walikuwa wanamfuata sana. Wakambadilishia gari, ile gari ikarudi ndani. Mimi nikapatwa na hasira, nikasema mimi nakuja kumuona mwanangu alafu wanamkimbiza na gari. Mimi nikatoka. Lakini baadaye walinifuata askari wawili na mtu mmoja tena, wakanirudisha, wakaniambia bana, tulifanya vile kwa usalama, Tunakuomba, anakuita nenda. Kwa mimi nikaa nimerudi na ndipo nilipopata fursa ya kuweza kuongea na mwanangu.
Jamani, haya mambo ni kama yametosha hivi. Ni kama kuna kitu ambacho mnadhani hatujaweza kukizungumzia kuhusiana na Dogo Pateni, leo sio mwisho. Kuna siku nyingine tena, kwa sababu brother hapa ni mtu wetu, yuko tayari kutupa ushirikiano muda wote ambao tunakuwa tumehitaji kuja kufanya naye mazungumzo. Nadhani tutaendelea kufanya mazungumzo. Halipo jiwe halitafunuliwa kuhusiana na Dogo Pateni. Cha msingi kwa kila mtu ambaye anahitaji kuisikia, kwa sababu always Anwaary TV ni sauti ya mtaa ambayo tunapaswa kuwapasha Watanzania yale yote yanayoendelea mtaani, na Dogo Pateni ametokea mtaani. Mimi nikushukuru brother.
Asante sana.
Nikushukuru kwa muda wako. Nadhani